إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yeyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumasi Mola wake. Ikhwata lislami wal iman, taqariruna hakadha turfa'u ila khaliqina. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia ripoti zetu zinavyowasilishwa kwa muumba wetu. Ripoti zetu zinavyowasilishwa kwa muumba wetu. Na khutba yetu ya leo itakuwa ina nukta kama tatu. Nukta ya kwanza, a'maluna tudbatu wa tuktabu. Tukae tukifahamu, tukae tukijua ya kuwa matendo yetu, maneno yetu, akwali zetu, harakati zetu, mwenendo yetu Hudhibitiwa na kuandikwa. Nukta ya pili, hakadha turfa'u ila khaliqina, hivi ndivyo ripoti zetu zinavyowasilishwa kwa muumba wetu. Na nukta ya tatu, wasaturadu hakadha yauma alhisab, matendo yetu yatawekwa wazi, resulti zetu, matokeo yetu yatawekwa wazi siku ya Kiyama kwa mfumo huu. Naam, a'maluna tudbatu wa tuktabu. Moja kwa moja naingia nukta ya kwanza, matendo yetu, maneno yetu, akwali zetu, mienendo yetu, harakati zetu, pirika zetu ni zenye kudhibitiwa na kuandikwa na jeshi la Allah, Malaikatu Rahman jalla fi ulah. Allah subhanahu wa ta'ala katika kutukumbusha, katika kutufahamisha tusipende kujisahau sana, na tukaye tukifahamu ya kuwa sisi tumezungukwa, sisi tumewekewa CCTV kamera, kamera za Allah zinatumulika, kamera za Allah zinaturekodi. Kila tunalolitenda au tunalolitamka tayari limekwisha dhibitiwa. Allah subhanahu wa ta'ala ana jeshi lisilokuwa na idadi wala hesabu. Malaikatu Rahman ni wengi mno kuliko hata majini na wanadamu. Na Allah anasema ndani ya Qur'an kuwasifu malaika wake, anasema la ya'suna Allaha ma amarahum, ni watiifu kweli kweli, hawajapatapo kumasi Allah juu ya maamrisho yake na maagizo yake. Akawasifia tena katika Suratul Mudaththir akasema, wama ya'lamu junuda rabbika illa huwa, na hakuna ajuaye uwezo, nguvu, idadi ya jeshi la Mola wako mlezi ila yeye peke yake. Na mwishoni mwa Suratu Safat anasifia jeshi lake, anasema wa inna jundana lahumul ghalibun, na siku zote jeshi langu ndiyo lenye kushinda. Sasa hawa malaikatu Rahman wana kazi mbalimbali walizopewa na Allah jalla fi ula. Miongoni mwao wamepewa kazi ya kutufuatilia, kuturekodi, kudhibiti matendo yetu, akwali zetu na harakati zetu kwa ujumla. Twende katika Suratul Infitar aya nambari 10. Sikiliza Allah namna anavyowafagilia malaika wake. Sikiliza Allah namna anavyotoa wasifu mzuri kwa malaika wake. Allah anasema wa inna alaykum lahafidhin, mukae mkijua hakika bila ya shaka kuna walinzi juu yenu na nyinyi hamjui. Kiraman katibin, hao ni waandishi wa Allah wenye heshima kweli kweli, waliotakasika kweli kweli, watukufu kweli kweli, hawapokei rushwa kwa mtu, hawampendelei mtu, wala hawamuonei mtu. Kiraman katibin, mukaye mukifahamu ya kuwa kuna malaika wangu juu yenu, ni waandishi watakatifu wenye heshima, wanaandika yote mnayoyatenda na kuyasema. Kisha namna sasa Allah alivyomaliza sifa zao, sifa kede kede, sifa kemkem. Wallahi ninaapa Kwa yule aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, hakuna jeshi duniani lenye kufanana na jeshi la Allah jalla fi ula. Hebu angalia FBI wa Allah, hebu angalia wapelelezi wa Allah, hebu angalia hawa malaika wa Allah. Allah anawasifia, anasema ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayoyatenda. Ni askari gani? Mpelelezi gani? FBI gani? Usalama gani anayejua kila kitu cha mtu? Lakini Allah anasema wa kwangu mimi ambao wanaandika maneno yenu, matendo yenu, harakati zenu, kila kitu chenu katika mafaili yenu. Anasema hao miongoni mwa sifa zao ni waandishi wenye heshima, watukufu, watakatifu. Ya'lamuna ma taf'alun, wanajua yote mnayoyafanya. Katika malaika kuna aina mbili. Kuna wale walinzi wako, ukiingia chooni wanakustahi, wanatoka. Kila mwanadamu ana walinzi kutoka kwa Allah, malaika. Herizi, herizi ya nini? Herizi ya nini? Mapete ya majini ya nini? Allah anakwambia ndani ya Quran, kila mwanadamu kampa mlinzi kutoka kwake ambaye ni malaikatur Rahman. Kuna maeneo hawatokuwa na wewe, chooni hawatokufata. Unapotenda tendo la ndoa la halali na mkeo, wanakustahi, wanakaa pembeni. Lakini hawa waandishi wa Allah, hawa wenye kuandika na kudhibiti mambo yetu, wanakula sahani moja na sisi. Hata ukiingia guest house, uko chumbani unakukuruka, na wao wanaandika unayoyafanya na wanakurekodi kwa CCTV kamera, kwa CCTV kamera ya Allah. Kama hilo halikutoshi, twende sasa katika Suratu Qaf, aya ambayo ni maarufu kwa Waislamu wote. Allah subhanahu wa ta'ala anasema idh yatalaqa almutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id, kumbukeni pindi wanapokutana, pindi wanapopokezana kwenu malaika wawili, moja anil yamini, yuko kuliani kwenu, wa pili wa anil shimali, anil yamini washimali qa'id, moja yuko kuliani kwenu na wa pili yuko kushotoni kwenu. Kipi sasa? Allah anasema ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, mwanadamu hatamki neno lolote lile isipokuwa tayari karibu yake kuna malaika wetu raqibun na atid, tayari wamekwisha lidhibiti na kuliandika katika faili lake. Kama hili halikutoshi, katika Suratu Yunus aya nambari 21 Allah anatuambia tena katika kututahadharisha, inna rusuluna yaktubuna ma tamkurun, inna rusulana yaktubuna ma tamkurun, hakika ya wajumbe wangu, makomando wangu, FBI wangu, usalama wangu, wanaandika vyote mnavyovipanga. Allahu akbar! Wakwangu mie, waandishi wangu, waangalizi wangu, wanaandika mipango yenu yote mnayoyapanga, yawe mazuri au yawe mabaya. Hakadha turfa'u a'maluna ila khaliqina.
Sikiliza sasa ripoti zetu zinavyopandishwa, zinavyowasilishwa kwa muumba wetu. Watanqasimu taqariru almalaikati ila thalathati aqsam. Kwanza unapaswa ujue ripoti zetu hupandishwa kwa namna kuu tatu. Ripoti zetu hupandishwa kwa namna kuu tatu, hupandishwa mara tatu, hupandishwa kwa utaratibu huu. Hunaka taqrirun yawmiyun, kuna ripoti zinazopandishwa kila siku. Allahu akbar! Kuna ripoti zinapandishwa kila siku. Kuna ripoti zinapandishwa kila siku. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu naye kila siku anatenda, anasema, anahangaika. Ya kwako yote ya kutwa nzima yanadhibitiwa fasta kabisa na kupandishwa kila siku. Kuna ripoti zinazopandishwa kila siku. Wa hunaka taqrirun usbu'i, na kuna ripoti zinazopandishwa kwa kila wiki. Wa hunaka taqrirun sanawi, na kuna ripoti zinazopandishwa kwa mwaka mara moja. Mipango iliyokwenda zaidi ya chuo kikuu, mipango ya Rahman alladhi allama alquran. Sikiliza sasa, makomando wa Allah, waandishi wa Allah, watumishi wa Allah, jeshi la Allah, malaika wa Allah, namna walivyokuwa wepesi kweli kweli kudhibiti na kuandika matendo yetu, na fasta wanafunga ripoti, na kila siku babu wanapandisha mbinguni kwa Allah jalla fi ulah. At-taqriru al-yawmi. Sikiliza ripoti za kila siku namna zinavyopandishwa kwa Mola wetu. Al-Imamu Muslim anapokea hadithi hii katika sahihi yake kwa nambari 179. Anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha azza wa jalla la yanam, hakika ya Allah azza wa jalla halali, wala yanbaghi lahu an yanam, na wala hapaswi kabisa kabisa kulala. Yakhfidu alqista wa yarfa'uhu, hupunguza riziki ya mja wakati fulani na huzidisha wakati mwingine. Yurfa'u ilayhi amalu al-yawmi qabla amali an-nahar, hupandishwa kwake matendo ya waja wake ya mchana ya usiku, hupandishwa kwake matendo ya waja wake ya usiku kabla ya mchana. Wa amalu nahari qabla al-laili, na hupandishwa kwake matendo ya waja wake, ripoti za waja wake za mchana kabla ya usiku. Ina maana kuna ripoti zinapandishwa kila siku mchana, yani ndani ya mchana, na kuna ripoti zinapandishwa ndani ya usiku. Njoo katika hadithu al-Qudsi al-Jalil aliyoipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake kwa nambari 6737 ya kwamba Allah anasema katika hadithu al-Qudsi kuambia waja wake, Ya ibadi, enyi waja wangu, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, hakika si vinginevyo matendo yenu nimewahifadhia, nimewadhibitia, nimewatunzia katika faili langu. Katika Suratu Taha anazungumzia faili lake, anasema fi kitabin la yadhillu rabbi wala yansa, nimeyadhibiti katika kitabu, sitokipoteza wala kusahau kilipo. Allah, innama hiya a'malukum uhsiha lakum, enyi waja wangu, matendo yenu ninawahifadhia, ninawatunzia, ninawadhibitia kwa ajili yenu. Thumma ufikum iyaha, kisha siku ya Kiyama nitakulipeni kwa mujibu wa matendo yenu. Faman wajada khairan falyahmadillaha, atakayekuta kheri, matokeo mazuri katika faili lake, basi amshukuru Allah siku hiyo. Waman wajada ghaira dhalika, na atakayekuta tofauti na hilo, atakayekuta katika faili lake za uso, fala yalumanna illa nafsah, huyo asimlaumu yoyote illa nafsi yake. Kama hili halitoshi, njoo sasa nikwambie taimu zipi hasa ripoti ya kila mja hupandishwa mbinguni kutwa nzima. Taimu ipi sasa ambayo faili la mja hupandishwa huko mbinguni kwa Allah jalla fi ula? Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajaacha jambo, ametufahamisha ripoti za mchana kutwa namna zinavyopandishwa exactly kabisa mpaka taimu yake, hal kadhalika na usiku. Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu Waislam, kwa mara ya pili tena ninarudi kwenu kukuhusieni bila ya kuisahau nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, na atufikishe Ramadhan salama salmin tukiwa na siha na afya njema, na atutakabalie dua zetu, ibada zetu, taa zetu ndani ya Ramadhan na nje ya Ramadhan.
Kipi sasa alichokisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Njoo katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 555, njoo katika Sahihu Muslim hadithi nambari 632. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, yataaqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahari. Waja wa Allah, mukae mkifahamu ya kuwa wanapokezana juu yenu, wanabadilishana juu yenu, wanapishana juu yenu, malaika wa usiku na malaika wa mchana. Shifti ya nguvu kabisa iliyopangwa na Allah jalla fi ula. Sasa wanakutana wakati gani na kupokezana juu yetu? Bwana Mtume anasema wayajtamiuna fi salati alfajri wa salati alasri, malaika hao wa mchana na wa usiku wanakutana katika nyakati kuu mbili, wanakutana katika sala mbili, wanakutana katika salatul fajri msikitini na katika salatul asri msikitini. Shifti yao wanabadilishana katika sala hizi mbili, alfajri na alasri. Allahu akbar. Wakati miongoni mwetu kuna ambao salatul fajri huwa hawaswaliji. Malaika kila wakipokezana msikitini, aka mzee wa kulala hayupo msikitini. Wengine salatul asri ndo inna lillahi, wanajua wenyewe wanakoswalia. Malaika wanapishana, malaika wanapokezana, malaika wanabadilishana, malaika wanakabidhiana shifti zao za mchana na usiku, na wanakutana katika salatul fajri na salatul asri. Wakishapokezana wakakabidhiana, wale ambao sasa thumma ya'ruju alladhina batu fikum, wale waliokesha na nyinyi wanaondoka, wanabeba faili, wanapeleka utukutu wetu wa kutwa nzima. Wanapeleka kwa nani? Kwa mwenyewe bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, kisha wale walioshinda na nyinyi wakawa wamekesha na nyinyi usiku, nyinyi mnalala, wao hawalali. Babu, malaika hawalali, hawasinzii, hawachoki. Nenda katika Suratul Anbiya, msikilize Allah anavyowasifia. Anasema yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamtukuza Allah na kumsabih Allah usiku, mchana, jioni, taimu zote, wala hawachoki. Sasa wale watakaopanda na ripoti ya usiku, kwa sababu walishinda na sisi usiku, walikuwa katika shifti ya usiku, wanapeleka kwa mwenyewe muumba wetu. Anawauliza, fayasaluhum wa huwa a'lamu bihim, atakapopokea ripoti ya kila mja, niambie mafaili yako mangapi? Mamilioni? La. Mabilioni? La. Matilioni? La. Mazilioni, herufi ya mwisho ya Z? La, haijulikani. Bwana Mtume anasema kila mmoja wenu faili lake ukubwa wake sawa na upeo wa macho yake. Simama hapa msikitini, piga macho, kama una uwezo wa kuona daraja la Mfugale la Tazara, basi faili lako lina ukubwa huo. Watakapokabidhi faili, ripoti ya masaa yote hayo, ama ya usiku au mchana, Allah anawauliza ili hali anajua zaidi kuliko wao. Anawauliza nini? Kaifa taraktum ibadi, waja wangu mmewaacha kwenye hali gani? Wa Simba na Yanga atasema nimewaacha uwanja wa Taifa.
Na torombeta na mafujo na manini. Kila mmoja anasema fulani nimemwacha gesti muda huu anakula bata, fulani muda huu yuko sehemu fulani amegeuka paka, shehe mkubwa mchana kashageuka paka, anasumbua majirani, mwanga mkubwa. Sasa lakini wale wacha Mungu walioachwa msikitini katika salatul fajri, fayaqulun, malaika wanajibu wanasema taraknahum wa hum yusallun, Allah tumewaacha wanaswali. Wa atainahum wa hum yusallun, Allah hata tulipowajia, shifti yangu nilipokwenda nimemkuta fulani anaswali, naondoka nampa mwenzangu shifti, nimemwacha anaswali. Hivi ndivyo ilivyo. Ikiwa leo utapata habari tu kwamba bana kuna mpelelezi anakufuatilia, huna raha, na unahama mtaa, unahama nyumba, utakwenda kukaa sehemu hata namna tulivyokuwa waoga kwa wanadamu wenzetu. Uambiwa tu mtaani anakuja mtu kila siku hatumuelewi, anatupekua pekua kuhusu usalama wa taifa. Unahama shekhe, tumbo la kuhara, unaishi na malaika muda wote, wanadhibiti ya kwako ya mchana ya usiku, hakuna linalowapita. Wa mchana wanapandisha, wa usiku wanapandisha, alfajiri wanapokezana alfajiri na alasri, ndio wanapanda na kushuka alfajiri na alasri. Allahu akbar! Huna habari, unajimwaga kabisa, bukheri wa afya, huna wasiwasi wowote. Lakini ukisikia afande kaja na magwanda yake tu, shekhe, Muislamu mzima unachanganyikiwa. Gwanda linamtisha mtu, akavue aje tena kikawaida, wala ustuki. Vazi linakutisha. Malaika wanaishi na wewe muda wote, huna wasiwasi wowote, na wanachukua ya kwako. Huo uwe ukumbusho kwa wale ambao wamejisahau sana. At-taqriru al-usbu'i. Njoo sasa uone ripoti ya kila wiki namna inavyowasilishwa kwa muumba wetu. Ripoti ya kila wiki ndugu zangu, kwa wiki ripoti hupanda mara mbili, kila Jumatatu na kila Alhamis. Na hayo kayasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza maneno ya Bwana Mtume. Bwana Mtume anasema tu'radu a'malu nnasi fi kulli jum'atin marrataini, matendo ya waja, faili za waja, ripoti za waja kila wiki hupelekwa kwa Allah kila Jumatatu na Alhamis, fi kulli ithnaini wa khamis, kila Jumatatu na Alhamis. Fayughfaru likulli abdin mu'minin, Allah kila wiki anawafutia madhambi waja wake walioamini, illa abdan bainahu wa baina akhihi shahnau, isipokuwa mja ambaye baina yake na baina ndugu yake kuna uhasama, kuna ugomvi, kuna uadui, haongei na watu, hata kama ni mja aliyeamini. Allah atawaambia malaika, fayuqal, atawaambia malaika waliopeleka ripoti kila Jumatatu na waliompelekea ripoti kila Alhamis, anawaambia utruku hadhaini hatta yastaliha, hawa wawili waliochuniana, hawa wawili wasiosemeshana, hawa wawili walionuniana, hawa wawili wasiopatana, msiwafutie madhambi kila Jumatatu na Alhamis pindi mnapoleta ripoti kwangu, hata kama ni waja walioamini, hata kama walifunga Jumatatu na Alhamis. Hakuna kuwafutia mpaka wasafishe nafsi zao, waondoe roho za korosho, roho za kisokoro kwinyo. At-taqriru sanawi, na kwenda haraka haraka, ripoti inavyopandishwa kwa mwaka mara moja. Nimekwisha kwambieni ya kuwa Kila siku ripoti zinapanda na kuna ripoti zinazopanda kila wiki. Sasa njoo ripoti kuu, mazagazaga ya mwaka mzima. Malaika mwaka wao wa kupandisha matendo, mafaili, ripoti za waja ni wakati gani? Njoo sasa kwa profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi nambari moja ulimwenguni, mwanadamu mtukufu mtakatifu, hana baya, hana doa, hana kasoro, hana weakness, safi kwa 200% au milioni kadhaa mpaka asilimia zote, naye ni Mtume Muhammad. Katika hadithi aliyoipokea Imamu Nasai katika sahihi yake, hadithi nambari 2356, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sahaba wake, kijana wake aliyemlea ndani ya nyumba yake, Usama ibn Zaid, alimuuliza swali lifuatalo, akamwambia: ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban. E Mtume wa Allah, nipe siri, sijapatapo kukuona mwezi ambao unapenda sana kufunga kwa wingi kuliko miezi yote, yani funga ya sunna kama unavyopenda sana kufunga mwezi wa Sha'ban. Nini siri yake ya Rasulullah? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoboa siri akasema, dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Napenda sana kufunga mwezi wa Sha'ban kwa sababu mbili kuu. Sababu ya kwanza, mwezi wa Sha'ban ndio mwezi ambao watu wengi wanapenda kughafilika nayo, kwa sababu ni mwezi uliokuwa katikati ya Rajab na Ramadhan. Kila mtu focus yake kwa Ramadhan. Shaaban inapita hivi hivi, hakuna aliyefunga hata sunna za Jumatatu au Alhamis au sunna za Ayyamul Bid. Hii ni hikma ya kwanza. Hikma ya pili akasema, wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Na mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao ripoti za waja za mwaka mzima hupandishwa kwa Allah mlezi wa ulimwengu wote. Allahu akbar. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saim. Nami Muhammad nafunga sana Shaaban kwa sababu napenda faili langu lihitimishwe kwa ibada ya funga. Malaika wakigonga ripoti, wamemaliza, wamepiga mihuri yao, wanapeleka mbinguni. Kule inaonyesha mwisho wa mwaka wa ripoti. Jambo la mwisho alikuwa amefunga sana katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo Waislamu tumekwisha fahamu ya kuwa ripoti zetu jinsi zinavyopandishwa kwa Mola wetu, tukasema kila siku ripoti hupanda, na kila wiki ripoti hupanda, na kwa mwaka ripoti hupanda katika kila mwezi wa Shaaban. Allah katika suratu Fatir aya nambari 10 anasema, ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyibu wal-amalu as-salihu yarfa'u. Kwake yeye Allah neno zuri hupanda, kwake yeye Allah maneno mazuri hupanda, na matendo mema huyabeba, huyachukua, huyanyanyua na kuyapeleka kwake. Tutende matendo mbalimbali yaliyo mema ili ndugu zangu siku ya kiyama tuweze kufaulu. Khutba yangu naomba nihitimishe kama ifuatavyo. Faili hili siku ya kiyama ataletewa kila mmoja wetu. Allahu akbar. Wallahi faili peke yake tukilizungumza tutakesha hapa, lakini naomba munisameh nitumie muda mfupi walau kwa ikhtisar. Katika Suratul Kahfi Allah anasema wawudia alkitab, kitabu cha mtu Pindi atakapopewa, fatara almujrimina mushfiqina mimma fihi, waovu utaona namna wanavyopaparika wakapata hofu. Anakabidhiwa faili lake, limekwisha jaa kila kitu. Faili lile walioandika wakanoti wakahifadhi harakati, maneno, matendo yake yote. Ni kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. Mwanadamu atakaposoma rizalti zake atasema wayaqulun, na watasema ya wailatana, ole wetu sisi, ole wetu sisi, mali hadha alkitab, faili hili lina nini? Kitabu hiki mbona kinatisha, lina nini? La yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, faili hili limekusanya mambo yangu yote, halijui dogo wala kubwa. Mimi nilijoke, ilikuwa jokes tu, nilitania, hata ile ambayo nimetania limeandikwa, hata hili nimejambisha mzee mwenye mshipa limeandikwa. Hichi kitabu ni kiboko kabisa. Lina nini kitabu hiki? Halikuacha dogo wala kubwa, isipokuwa imekwisha linoti. Allah anasema wawajadu ma amilu hadira, wawajadu ma amilu hadira, watakuta vyote walioyafanya viko hadhiri mbele yao. Wala yadhlimu rabbuka ahada, wala mola wako mlezi hayuko tayari kumdhulumu yoyote. Nahitimisha na aya hizi mbili. Bali Allah anajua mchecheto wa mwanadamu siku hiyo, balil insanu ala nafsihi basira. Na kwa taarifa yako, tutafufuliwa tuko uchi wa nyama, hatuna viatu, bosi hajulikani, boi hajulikani, waziri hajulikani, mtumishi hajulikani, watu wote tunalingana, tuko uchi wa nyama. La taraunna aljahim, moto tunauona ule pale, na kuna moto unaumwita mtu kwa jina unaunguruma, tutapagawa vibaya sana. Na ndio maana mtu anamkimbia mama yake, baba yake, mke wake, mtoto wake, marafiki zake. Allah anasema kila mtu faili lake na mkabidhi, tayari nimekwisha mfungulia. Usipate tabu. Unaweza kuleta hila, mikono inatetemeka, siwezi kufungua. Al-infitar wa idha suhufu nushirat. Kumbuka faili zenu pindi tutakapokuwa tumezitawanya na kuwafungulia. Nahitimisha na aya maarufu katika Suratul Isra, wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mwanadamu akishafufuliwa tu faili lake tumemfunga katika shingo lake, kama umevaa cheni vile au tasbihi la shingoni. Allahu akbar! Wala huambiwi bwana you are welcome, hii ni faili lako. Unakuta tayari imekwisha ning'inizwa katika shingo lako. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na atakuta siku hiyo kitabu chake tayari kiko wazi. Ataambiwa iqra kitabaka, soma mwenyewe kitabu chako. Kafa binafsika alyawma alayka hasiba, wewe mwenyewe leo unatosha kuwa muhasibu mzuri. Pitia faili lako, fanya auditing, hii ni ripoti yako, kisha utuambie vipi biashara ilikuwa nzuri au ilikuwa mbaya, hasara au faida. Wayatosha wewe mwenyewe kuwa ni muhasibu juu ya nafsi yako. Waislamu, naomba nikwambieni ya kuwa sisi hatuko salama, hatuko salama bimaana aliyetuumba hakutuacha hivi bure bure. Ametuumba na ametuwekea maaskari wake wengi sana, wanajua kila tunachokisema, kila tunachokitenda, na kila kitu chetu kinadhibitiwa katika mafaili yetu na kuandikwa, na faili hilo halitopotea. Tujitahidi tubadilike, tujitahidi Tuepuke madhambi makubwa. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Allah anasema mkiniahidi kuacha madhambi makubwa makubwa yote niliyowakataza, madogo madogo nitakufutieni. Siwezi kukwambieni acheni kabisa madhambi yote, nitakuwa nimewadanganya na kujidanganya. Bwana Mtume amesema kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mwingi wa kukosa. Wa khairul khata'ina tawwabun, mkosaji bora ni yule aliyetubia. Ombi langu kwenu, kila tutakapotereza tukimbilie kumwomba Allah msamaha. Shetani asikwambie mwanangu, leo umefanya kufuru kubwa, huyu Mungu mwenyewe hataki kukuangalia. Allah hayuko hivyo. Allah kaahidi anasamehe madhambi yote. Chukua udhu, swali rakaa mbili, lia, mwambie ya Rabb, wewe ndio umeniumba kwa mikono yako, unajua mimi ni mdhaifu, nimekosea, nakiri. Usiponisamehe nani atanisamehe? Huenda baada ya kufanya kitendo hicho, baada ya dakika moja ukafa hali ya kuwa umepata msamaha wa Allah jalla fi ula. Hatuko salama. CCTV kamera za Allah zinatuchukua, zinaturekodi, ripoti zetu hupandishwa kila siku kwa Allah, na kuna ripoti hupandishwa kila wiki kwa Allah. Na mwezi huu wa Shaaban malaika ndo wanakusanya kusanya ripoti ya mwaka mzima. Tujitahidi katika Shaaban tufanye kheri mbalimbali, hasa ibada ya funga, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuna mwezi ambao alikuwa akifunga sana, ingawa hakuwa mwenye kufunga mwezi mzima kama mwezi wa Shaaban. Tufunge kwa sababu faili likienda limefungwa ndani ya Shaaban, kafunga siku 7, ndani ya Shaaban kafunga siku 10, Shaaban kafunga siku 15, kafunga siku 20. Ni kheri na neema kwako. Allah anakuomba kwa rahma zako na baraka zako, kila tutakapotereza tupe ilham ya kurudi kwako na kukuomba msamaha na kuleta tauba. Allah anakuomba kwa rahma zako na baraka zako, tupambe kwa siha na afya njema, tuepusha na maradhi yote madogo kwa makubwa. Allah anakuomba kwa rahma zako na baraka zako, tufikishe Ramadhan tukiwa salama salmin, utupambe kwa siha na afya na utusaidie tuweze kufaidika na Ramadhan kiibada, kitaa, kikheri, kithawabu, kiajri. Mchana wake tuweze kufunga funga iliyo sahihi na usiku wake tuweze kuamka visimamo vilivyokuwa sahihi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.